Jana usiku moja kwa moja kutoka Budapest, Hungary, kuna vitu mbalimbali ambavyo watu walishuhudia, na kitu kikubwa sana ambacho kilionekana ni pale ambapo Rayvanny alipoingia kwenye stage na akafanya kuwa ni Mtanzania pamoja na Mwafrika wa kwanza kabisa aliyepata nafasi kwa mara ya kwanza kuperform kwenye tuzo za MTV EMA. Hizi ni tuzo ambazo zimebezi sana kwenye bara la Ulaya na wasanii kutoka Ulaya. Hivyo jana Rayvanny akapata bahati na kuweza kuperform kwenye hizo tuzo. Hivyo mpaka sasa hivi tunaona watu mbalimbali wanampongeza na nini, watu wengi sana walifurahishwa na hilo tukio. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kuonekana na jambo ambalo limeweza kugundulika baada tu ya Rayvanny kutua hiyo nchi ya Hungary, ni nchi ambayo ipo bara la Ulaya. Sasa kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kutokea, lakini kuna jambo ambalo tuligundua kwanza kabisa jana usiku. Tuligundua kwamba mama wa Paula ambaye ni Kajala alionyesha sapoti kubwa sana kwa Rayvanny, kitu ambacho ni jambo ambalo watu walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kuona familia ya Paula itafanyaje. Jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala aliweza kuposti video mbalimbali za Rayvanny na akaandika mwanangu, na jinsi ambavyo Kajala aliandika hivi ilionyesha kabisa kwamba namna gani ana proud kuwa na mkwe kama Rayvanny. Rayvanny pamoja na Paula huenda mahusiano yao yakawa vizuri bado. Sasa hatujajua kama wameachana au la. Hata kama wameachana basi huenda wakawa wanawasiliana vizuri kama mtu na rafiki yake, kama mtu na nani yake, kwa sababu hata kupitia Instagram ya Paula aliweza kuposti video mbalimbali za Rayvanny akiwa na perform huko, na akasema kwamba niko proud sana na wewe Rayvanny. Hivyo Paula pamoja na Kajala wote walionekana kwamba wako proud na wote waliridhishwa kuona kile kitu ambacho Rayvanny amekifanya usiku wa jana. Lakini kuna jambo moja ambalo watu wengi sana huenda hamkugundua. Unatambua kutoka Hungary, hiyo nchi ya Hungary ambayo iko Europe, kuelekea nchi ya Uturuki ambayo Paula yupo, hakuna umbali kabisa. Hivyo watu wengi sana wanaomba Rayvanny pamoja na Paula waweze kukutana, kwa sababu kutoka sehemu ambayo Rayvanny yupo hadi kuelekea Uturuki inatumia masaa 12 tu kwa usafiri wa basi. Hivyo Rayvanny akiamua kupanda basi kutoka Hungary kuelekea Uturuki ambapo yupo Paula, ataweza kuchukua masaa 12 tu na kwa affordable price, sio bei kabisa. Na of course tunajua Rayvanny ana uwezo mkubwa sana, basi kama ni kweli anampenda sana Paula ataweza kutumia muda wake huo wa masaa 12 tu kuweza kuonana na mpenzi wake, kwa sababu mpaka sasa hivi ni zaidi ya mwezi mmoja Rayvanny pamoja na Paula hawajakutana kabisa. Hivyo watu wanasema kama ni kweli anampenda basi achukue muda wake Rayvanny moja kwa moja pande basi na kuweza kwenda Uturuki kwa ajili ya kukutana na Paula. Lakini pia akiamua kutumia usafiri wa ndege, usafiri wa ndege unatumia masaa 3 tu unakuwa tayari umefika Uturuki. Kutoka Hungary kuelekea Uturuki unakuwa umeshafika ndani ya masaa 3 tu. Hivyo tutarajie Rayvanny pamoja na Paula kuweza kukutana muda wowote, kwa sababu wote wapo katika bara moja. Rayvanny na Paula wako bara moja, lakini nchi ya Paula ipo katikati ya bara la Europe ambalo ni la Ulaya, lakini pia ipo katikati ya bara la Asia. Lakini ni hakuna umbali kabisa, sehemu aliyopo Rayvanny pamoja na Paula ni sekunde. Yani Rayvanny akiamua kufika ni ndani ya masaa kadhaa tu anakuwa tayari amefika. Na kiukweli, kwa mfano ingekuwa ni wewe una mpenzi wako mpo naye sehemu moja, yani mpo naye sehemu ambayo ni sawa sawa na Dar es Salaam hadi Mbeya, ni lazima ungeweza kuona naye au ingekuwaje? Basi watu wanasema basi Rayvanny achukue nafasi hii na aweze kukutana na Paula, kwa sababu hakuna umbali kabisa na hata gharama sio gharama za kutisha, ili aweze kukutana na Paula, kwa sababu Paula posti zake nyingi sana inaonekana kwamba ni mtu ambaye amemisi sana Rayvanny, ni mtu ambaye anahitaji kuwa karibu tena na Rayvanny, japokuwa sasa hivi yuko shule, lakini anaweza kupata muda, kwa sababu kuna video mbalimbali ambazo Paula huwa anaziposti zikimuonesha yuko nje ya chuo na nini. Basi itakuwa ni rahisi sana kwa wao yeye pamoja na Rayvanny kuweza kukutana. Sasa asipokutana naye, basi tutajua kwamba either Rayvanny alikuwa busy sana, kwa sababu kule yuko na Maluma na nini, anaweza akawa bado yuko under control, anaweza akawa anaelekezwa bado nenda hapa ufanye hivi na nini, lakini kama yuko free basi ingekuwa ni jambo zuri zaidi Aweze kwenda kuonana kwa Paula. Watu wanasubiri kuona kwamba itawezekana Paula na Rayvanny kuweza kukutana, na wakikutana basi itakuwa ni jambo la upendo sana, lakini wasipokutana itakuwa pia ni jambo ambalo limeacha maswali mengi sana vichwani mwa watu. Watu watajiuliza kwa nini Rayvanny pamoja na Paula hawajaweza kukutana huko Uturuki. Asante sana, nikutakie siku njema. Hapo chini andika komenti yako yoyote na ushauri wako wowote. Kwa mfano, ungekuwa wewe umepata nafasi hiyo ya kuwa bara moja na mpenzi wako, ungeweza kuonana naye au ungefanyaje? Asante sana, naomba uweze ukasubscribe. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno na pembeni hapo kuna alama ya kengele, utabofya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante sana na nikutakie siku njema.